Aliponiokoa na alipata kusikia sauti ya Mungu nikiwa nimeokolewa mwaka 2011. Nilipata neema ya Mungu ya ukombozi wa wokovu, na nilikuwa mfanya biashara wa mabucha ya nguruwe mwanzo, na baadaye nilianza kufanya kazi za uganga wa kienyeji pale kwa Mkomola mjini Morogoro. Pale kwa Mkomola unapovuka barabara, nilianza kufanya kazi, nilikuwa na bucha za nguruwe mwanzo. Baadaye uganga wa kienyeji ukapanda ndani yangu, ukawa umeanza kazi. Ile kazi iliyokuwa imeanza ndani yangu ikawa ni kubwa sana. Wewe kakae sehemu yako tuachane nayo, kakae pale. Ikawa ni kazi kubwa sana ambayo inaendelea katika ule uganga wa kienyeji. Sikiliza kwa makini ninachokianza. Nataka ili unielewe, kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu ananishuhudia nianze hivi ili unielewe. Sababu Mungu anataka kuonyesha kitu anataka kufanya kwenye maisha yako. Anataka afanye kitu kwenye maisha yako. Bila kuanza hapa leo utanielewa. Mungu lipo kuwa na zile biashara za nguruwe nilikazifanya. Baadaye siku moja nilikuwa napenda kuimba manyimbo ya Seven live kwenye mabendi. Nilikuwa naimba kwenye baa moja ya Hunters. Lakini siku moja jioni nilikuwa na wafanya kazi wawili, wa kike na wa kiume. Siku moja mfanya kazi wangu wa kike alikuwa anatokea Gairo, sehemu moja inaitwa Kitange. Yule mfanya kazi wangu alikuwa anaitwa Sofia. Alikuwa anamlea Laurenti sana akiwa mdogo, anampenda sana. Na yeye alikuwa pale mjini, tumepanga nyumba moja pamoja. Alikuwa yeye na mama yake mdogo peke yake. Laurenti alikuwa bado mtoto mdogo, ndo anatembea tembea, anakula kula pipi, kuongea ndo anaanza kujifunza. Siku moja nikiwa nimeshaanza uganga, nimeshatengeneza hadi fimbo ile natembea nayo, watu wakaanza kusema labda huyu jamaa sasa atatoa ndagu. Wakaanza kusema maneno haya. Siku moja nikawa nimeenda pale kazini siku ya Ijumaa. Siku ile ya Ijumaa nimefika pale kazini, mfanyakazi wangu ile hakika Sofia nikamkuta amelala kwenye meza, amelala hivi. Nikamuuliza, je, mbona umelala kwenye meza mpaka mate amebaki kwenye meza? Akasema, kaka, afadhali umekuja leo, mimi nataka nikuage niende Gairo. Ilikuwa ni karibia na sikukuu za Pasaka kipindi hicho. Nimeanza hapo ili unielewe, nifuate vizuri unielewe. Akaniambia nitaenda, nataka Pasaka hii nikalie nyumbani. Nikamwambia sawa, hamna shida, kwa sababu Ezekieli yupo na mimi nipo, basi tutafanyaje? Tutafanya kazi pamoja siku ya sikukuu ya Pasaka ikifika. Na ni sikukuu ambayo ipo karibu na kuja sasa hivi. Siku ile nikasema ngoja niwe pale kazini. Nikaenda jikoni nikakuta makarai yangu ya kufanyia kazi, nikasafisha, maana nilikuwa sipendi makarai yangu pale yawe machafu. Wateja wangu walikuwa wananipenda mimi jinsi nilivyo mwenyewe, ninavyofanya kazi mwenyewe. Siku hiyo nikashinda pale kazini nafanya kazi. Nikakangia watu nyama, wateja wengi wakija wakisema tunafurahi sana kukuona jinsi unavyotuhudumia, jinsi ambavyo unatuhudumia. Nikaenda mpaka jioni saa 12, ikaenda saa 1, nyama ikabaki kilo 1. Pale tulikuwa tunafanyia kazi ni pale kwa Mkomola kwenye traki za kuvuka zile. Ng'ambo kuna Midland pale. Pale Midland ilipo palikuwa na baa moja inaitwa Makutano. Makutano ilikuwa pale. Baa moja inaitwa Makutano ilikuwa pale, Guest Makutano. Pale ndio tulikuwa na jiko. Basi muda wa jioni saa 12 nikamtuma Sofia, nikampa shilingi 10,000, nikamwambia nenda ng'ambo ya lami ukanunue chips kisha utarudi. Kipindi ameenda kununua chips, mimi nilikuwa nakaanga roast jikoni ya yule mteja. Ezekieli alikuwa anahudumia wateja wengine, giza limeshaanza kuingia. Maana yule mteja alisema si tutalala hapa hapa, na alikuwa na mke wake. Wakati niko naendelea kukoroga, nikasikia dada mmoja pale baa amekuja mbio. Nilikuwa naitwa jina, nilikuwa naitwa Malinga. Malinga ni jina nililopangwa Morogoro kwa sababu nilikuwa na tafsiri miziki ya Lingala na kuimba sana. Watu wakanipanga wakasema tutakuita Malinga, na nikawa naitwa Malinga Kitimoto. Lakini hili jina sio jina langu la asili sana, lakini lipo jina la asili ambalo la utoto mpaka leo kijijini na watu kwenye mataifa mengine wanalijua, bali baba na mama waliniita Kadogo. Jina Kadogo ni jina la utoto. Ukienda kijijini kwetu ukiuliza Kadogo, watakwambia Kadogo alikuwa maarufu, alikuwa anacheza sana mziki wa bolingo. Kabla sijamuona Pepe Kalle au Koffi Olomide, mimi nilikuwa nacheza sana mziki. Nilikuwa naimba sana maporini na nilikuwa na nyota au nia ya kwenda kuimba na mwanamuziki Koffi Olomide kama ningepata njia ya kwenda. Lakini nikaja Morogoro. Sikiliza. Nilipokuwa naendelea kukoroga, yule dada akaja mbio. Kaka Malinga, Sofia tayari. Anarudi tena huko. Kaka Malinga, Sofia tayari. Anarudi tena huko. Kaka Malinga, Sofia tayari. Tayari nini? Nilipomuuliza tayari nini? Sofia amegongwa. Ndipo akapata neno likafunguka. Alikuwa na kigugumizi, akasema tayari nini? Akasema amegongwa. Ndio pale pale nikatoka mbio, nikaacha ile rosti, Ezekieli kumbe aliendelea nayo, mimi nikakimbia njiani. Nikamkuta Sofia ni amegongwa na pikipiki, ametupwa upande wa njia pale kwa Mkomola. Kuna jamaa mmoja anapakiji maziwa hapa. Amepigwa na pikipiki, ameangukia hapo, pikipiki imeangukia pale, watu wamekimbia. Kwa asili tukafuatilia habari ya kumpeleka Sofia hospitali, nikiwa namwangalia angalia, damu inatoka masikioni, damu inatoka puani. Nikamchukua Sofia mfanya kazi wangu. Nilikuwa na shati langu zuri sana napenda kulivaa. Nilipokuwa kwenye kazi zangu za kitimoto nilikuwa sivai vibaya. Watu wengi wanasema labda ukifanya kazi za kitimoto chips lazima uwe mchafu. Hapana. Mchawi wa maisha yako waweza kuwa mwenyewe kwenye biashara yako. Nilikuwa situmii dawa, situmii chochote, lakini msafi kupita kawaida bado kipindi hicho. Sikiliza. Nikamweka hapa. Nikaingia naye kwenye taxi. Tukafika polisi. Sofia alikuwa anapumua mara moja kwa wakati. Nikamweka hapa. Nikaenda nayo polisi. Polisi wakatupa PF3, wakasema kimbieni polisi, kimbieni hospitali. Hospitali wakatuletea ile gari ya matairi kama hicho kitu kilichokalia. Sofia akakalishwa pale, ile pumzi ya moja imeisha, na moyoni pakaniambia Sofia atakuwa amefariki dunia. Lakini kwa sababu tulikuwa na mabinti tumeenda nao, nikajitia moyo. Wakiniuliza kaka Malinga, Sofia ni mzima? Nikamfunika na mtandio wake, alikuwa na mtandio, nikamfunika usoni, nikamshika kichwa. Ni mzima. Huku nesi anasukuma. Nawaambia ni mzima, Sofia hajakufa kabisa, ni mzima. Tulipoenda ndani kwenye chumba cha daktari, tukafika pale ndani kwa chumba cha daktari, daktari wakampeleka kwenye chumba cha ndani zaidi, wakamgagua. Baada ya muda mfupi walikuja daktari, walikuwa wawili, wa kike na wa kiume. Majira yale ya saa 3 usiku wakaniuliza, kaka, mgonjwa huyu ni wa nani? Nikasema mgonjwa huyu ni wa kwangu. Akasema, kaka, pole, ndugu yako amefariki. Ndipo nikalia, nikasema nitawaambia nini kwao? Nitawaambia kitu gani kwa wazazi wake? Nitajibu nini kwa wazazi wake? Ninawaza mfanyakazi wangu amegongwa mikononi mwangu, mtoto wa watu. Nitajibu nini? Mama yake mdogo alikuwa anafanya kazi baa moja inaitwa Skim pale magorofani. Ndipo nikampigia bodaboda mmoja nikamwambia nenda kamchukue mama yake umlete. Nikatoka nje. Kwanza madaktari wakaniambia hapana, tufanye jinsi, ameshafariki, tumpeleke mochwari. Nikaandika Sofia Malinga, jina la babake nilikuwa silijui. Nikaandika Sofia Malinga ili kesho tuupate ule mwili. Tuko na mamake mdogo, mimi naye tu. Ghafla nikasikia sauti ndani ya moyo wangu ikaniambia, wewe haukumuua kwa panga, bali ni roho ya ajali iliyomkuta, wala usiwe na hofu. Ghafla mama yake mdogo alipofika, nikakutana naye mlangoni, yuko na mchungaji mmoja anaitwa Senyagwa, alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Anglikana pale Magorofani. Alipokuja mbele yangu tu akaniuliza, mtoto yuko wapi? Nikamwambia mtoto amefariki. Mama kalia, tukalia. Mchungaji akatuombolezea, akatubembeleza, tukanyamaza. Tukarudi nyumbani tukapange jinsi gani mazishi itakuwa. Mimi na yule mama na mchungaji tukapanga habari ya mazishi itakwendaje kijijini. Ndipo akasema mchungaji, tukapiga mawazo. Mimi nikawaza, tukapiga simu tukampata mjomba wake. Mjomba wake akasema nitakuja saa 12 asubuhi. Mjomba wake alipofika akaniambia, ninakushukuru sana hata kwa kuweza kuhifadhi mwili wa mjomba wangu. Ikiwa na hofu najua nitapigwa au nitapelekwa sehemu mbaya, lakini akasema ninashukuru kwa kuwa hata umeweza kumhifadhi. Baada ya pale tukafuata taratibu, nikapita kwa rafiki zangu wa mabucha ya nguruwe, nikaenda Cheers pale kulikuwa na dada mmoja anafanya kazi ya nguruwe na wazangu wa nguruwe mabuchani, nikawaomba mchango, wakatupatia mchango, lakini mimi nilitoa jeneza. Baadaye tukapata gari, tukasafirisha ule mwili tukaupeleka tukazika. Baada ya kuzika nikawa natarajia kusikia neno gumu zaidi litakalotokea. Akamtuma mchungaji mmoja. Baada ya kuzika akaja akasema, ndugu, je, utahitaji kulipwa senti yoyote? Nikawaambia sihitaji hata senti moja juu ya hili. Kwa machozi mengi. Kisha wakatuaga, wakatushukuru, nikaondoka, nikarudi nyumbani. Nikija nikiliona shati langu lina damu za Sofia. Laurenti akiita kila siku tunalia, anamtaka Sofia, alikuwa anamnunulia pipi kila siku asubuhi. Akiamka tu anaenda mlangoni, Sofia, dada Sofia, nataka pipi. Sofia ameshalala kaburini. Sikiliza, mwaka huo tukarudi tukafuatilia habari ya pikipiki.
Fuatilia pikipiki. Pikipiki ilikuwa imebeba mtu mmoja muuza gongo kutoka Lukobe, na yule muuza gongo pikipiki ilikuwa ya mwalimu mmoja wa chuo anaishi Mazimbu ndani, Mazimbu nje, na pikipiki ilikuwa polisi. Tulipofika polisi, yule baba akawa yuko Dar es Salaam chuoni, lakini pikipiki alimpa mfanyakazi wake wa shamba kwa ajili ya kuendea mashambani. Lakini siku hiyo pikipiki ilibeba gongo kutoka hapa Lukobe dumu tatu, ikawa inapeleka mjini. Ninakuja kwenye pointi za msingi ili unielewe. Baada ya ile pikipiki ilikuwa ni ya Lukobe, na niliokoka mwaka 2011. Bwana aliponiita naacha uganga wa kienyeji, tayari uganga ulikuwa umeshapea. Nilipolisikia neno la Injili, nilisikia Injili ya Kristo na Bwana akanituma. Mara ya kwanza nilianza kukaa kwenye miji kule kwenye mnara kule juu ng'ambo, nikaanza kulima mashamba ya watu vibarua, na nikatumika kwa juhudi kubwa ili niweze kufanya kazi ya Mungu kwa urahisi. Nakumbuka ghafla nikaanza kusikia sauti ya Mungu ndani yangu. Ndio siku ya kwanza nilipanda nikaombea kwenye jabali la juu la mlima ule unaliona sasa hivi liko mlimani pale. Mara ya kwanza niliomba nikiwa mlimani, na nilikuwa naomba kwa kulalama, watu wengi wakasema kichaa analia mlimani. Na baadaye niliposhuka wengine walisema mchungaji, na wengine walisema mtumishi wa Mungu, wakasema utuombee. Niliombea wengi wakafunguliwa, wengine walikuwa wanasema kichaa. Bado sijakuwa shemasi kanisani. Nilikuwa nasali maduka 10 kanisa la Mgambo mwenye cheo alimaarufu Askofu Yohana Mbaga. Na tulikuwa tunaenda, maana ndiye niliokoka kwake kama baba wa kiroho. Lakini uchawi wangu niliuchoma kanisa la TG hapo kwa mchungaji Kapesa. Ulichoma siku ya Jumatano uganga mwingi, shangazi kaja tano, uliokuwa umebeba vizimba, vipembe vya binadamu, ukiwa umebeba vipembe vya wanyama, vifupa vya binadamu na vingozi vya wanyama na kila aina ya meno ya vinyama vidogo vidogo. Tulichoma pale. Hiyo sio hadithi. Pale nenda kaulize, tulichoma mwaka 2013. Sikiliza. No, 2011 kule mwishoni. Ilikuwa ni mwishoni mwishoni, niliokoka 12, tulichoma ule uganga tarehe za wiki zilizofuata. Pembe la makata lilikuwa linakaa mlimani lao kunywa damu za binadamu na damu za kuku na mafuta ya binadamu ya kutoka kwenye mitambo mikubwa ya mashine za viwandani. Lilikuwa linakaa milimani, mahali popote linapofika linakaa kwenye mapango. Pembe hilo lilikuwa linakaa kama ulinzi jini makata, na lilikuwa na rangi nyekundu na nyeupe. Nyeupe ni pemba, wanawake wanapenda kula. Tulikuwa tunaamini katika uganga ama uchawi, mwanamke mahali popote anapoenda ukubaliwa. Na ile nyekundu ni jiwe kutoka porini kwa ajili ya kufanya ulinzi makata. Ndani kuna mshale na wembe mweupe, na kumewekwa dawa nyingi na vizimba mbalimbali kwa ajili ya kutengeneza chochote nachokitaka. Pembe hilo alikuwa akiliona mwanamke anayoenda ezi, lazima atoke damu mpaka kufa, maana linakunywa damu ya kuku. Masharti niliyokuwa nimepewa mimi mwenyewe ni kwamba pembe hili likija tu likikosa kuku baada ya miezi mitatu, mimi nitapoteza maisha au nitaanza kuisha damu mpaka kufa. Na baadaye pembe hili ninapoenda kulilisha mafuta au lile kuku naenda kulichinjia miezi mitatu, na aliheshimu kutoka hapa lenyewe likiwa hapo kwenye ile speaker, navua nguo zote bila kupumua pumua, nafunga pumzi na alifata. Wakati mwingine nachukua udongo wa stendi kubwa, nachukua barabara zote kubwa, udongo kidogo kidogo, naenda naliwekea pale, nasema tuko Morogoro, na kutambulisha kwa watu wa Morogoro, na kutambulisha kwa watu wa Tanzania. Sasa anza kufanya ulinzi, vuta watu. Nilipookoka, pointi yangu ya msingi, nilipookoka kuanza wito wa Injili, nilianza kusikia nitamani kuanza kufanya huduma, lakini baadaye niliitwa wito, nikaenda chuo kwanza, nikasoma mwaka mmoja, lakini niliporudi ule wito wangu nilisukuma kufanya kazi Lukobe. Nikiwa shambani siku moja nalima heka 5 ambazo nilima na kijana mmoja huko Dar es Salaam. Nilimetoka chuo tu mwaka 2016 nikaingia shambani kule, no, 2015 mwishoni tukalima, 2016 tukapanda mazao kwenye lile shamba. Lile shamba likamea heka 5. Heka 5. Baadaye zilianza mvua kukoma, zikazunguka zinanyesha mbali, zinazunguka kwa majirani wa mbali, zinazunguka kwa majirani wa mbali, kwangu hazinyeshi. Na baadaye nilimuuliza Mungu, je, haya mahindi yatamea? Lakini nikiwa mchana wa saa 6 pale shambani peke yangu, kwa nini Mungu aliweza kuzungumza na mimi na nilikuwa namsikia kwa urahisi? Nilikuwa sehemu yenye mji ambao uko peke, niko peke yangu kama kisiwani. Na mchana saa 6 maono yalikuja, moto umepita kwenye lile shamba, moto ambao kuondoka kwenye moyo wangu mpaka leo. Sikiliza vizuri kwa makini, nakutaka unielewe. Nachotaka kwenda kusema hapo mbele unielewe. Baada ya siku moja, ilikuwa siku ya Ijumaa, nilikuwa nimetoka mjini siku ya Alhamisi, nimeenda shamba, nikakuta wamenibia mahindi, wamechukua koti la suti na neti iliyochakachaka, wamechukua na tandiko moja la lishuka la kutandika iliyochakaa, wameacha Redio walichukua tandiko la kuchafua, waliacha koti la suti, waliacha redio, wakachukua mahindi, wakaacha majembe, wakaacha madumu ya maji, wakaacha turubali jipya. Nilipoona vile nikasema leo sitaenda tena kule mjini mpaka dogo mmoja tulikuwa tunakaa naye kule shamba, mpaka aje huyo kijana nimwache, tupeane likizo, niwe narudi kuabudu na yeye anakwenda. Siku ile ya Ijumaa ikaisha. Jioni ya Jumamosi, no, jioni ya Ijumaa, Ijumaa jioni nilikuwa nasoma kitabu changu kidogo, kwa bahati mbaya leo sinacho kitabu hiki. Waka huenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, na tulipata mafunzo hayo na Nuru ya Afrika, Light of Africa, na wakufunzi wakuu walitokea Nairobi. Basi nikiwa nasoma kile kitabu nikaletewa dada mmoja ambaye yuko nyumbani, tumepanga naye nyumba pale miti mirefu pale chini ya kwa Wagogo. Na kisoma kile kitabu namuona yule dada. Na kisoma kile kitabu namuona yule dada. Majira ya saa 1 kwenda saa 2 nakisoma ili baadaye nianze kumshukuru Mungu nilale. Fisi wameanza kulia. Ni bwawani kule, bwawani huko kwa Masai Umangatini huko. Huko bwawani huko mtu aliyofika. Fisi wanalia kule. Usiku nenda hata leo. Lala pale uone fisi wanavolia. Usiku wanalia kama saizi mvua zinanyesha, wanapita wanalia. Fisi ameanza kulia, nikasema acha nisome kisha nimshukuru Mungu, nijiombee ulinzi, niwashe moto. Kulikuwa na moto mkubwa wa magogo na uweka, ndio nasogea nalala chumbani kwangu na ukoka karibu na mlango. Siku ile nasoma kitabu namuona yule dada. Nasoma namuona, nilipomaliza nikasema kwa nini? Kwa nini namuona huyu dada? Kwa sababu zipi nimuone huyu dada? Baadaye kidogo nikamshukuru Mungu, nikaingia kulala. Nilipolala ule usiku, baada ya kulala ule usiku saa 6 za usiku kwenda saa 7 hivi, nikaletewa picha ya mama yangu mzazi. Nyumbani kwetu baba yetu ni mkulima mzuri wa mapera. Alikuwa ni mkulima mzuri wa mapera ya kila aina, mekundu ama meupe utayakuta, matunda ya kila aina utayakuta. Siku moja nikiwa pale sasa kwenye ile ndoto, nikaona mama amekuja kwa roho ya upole sana, akaniambia, mwanangu, kwa nini unateseka? Angalia hao kuku hapo juu. Nikaonyeshwa pera sasa la nyumbani kwetu, na yamestawi, yameiva, yamependeza. Akaniambia, mwanangu, mbona unateseka? Angalia hao kuku wanakula, kwa nini wewe usichague tawi moja uende ukale? Ghafla nikiwa katika kutafakari hilo, sauti ikaja kutoka Mathayo inaniambia kwamba ndege wa porini hawalimi wala hawawezi kulima wala kufanya chochote, lakini Mungu anawalisha. Ikatoka pap. Ilipotoka ndoto hiyo, ikaja nyingine ambayo inanieleza kitu hiki hapa, nayo ikasema, ikawa inaniambia, ikaja nyingine ile ile usiku. Baada ya kustuka na kuomba, bado wazo la kuondoka kuja kumtumikia Mungu halipo. Baadaye, hebu angalia hizo mic ziko wazi, mic moja hapo. Baada ya muda mfupi nikawa ninakuja, ninatoka usiku ule ule, nikaletewa ndoto nyingine. Ninamuona mtu mmoja, bosi wangu, nilikuwa nafanya kazi kiwanda cha Alliance One zamani pale Dimoni, sasa hivi ni Alliance One, nilikuwa nafanya kazi pale. Nikamuona bosi wangu amevaa vizuri, supervisor wangu amechomekea vizuri, ameshika Biblia mkononi, ameshika Biblia yake mkononi, katika ulimwengu wa roho. Alafu sauti ikaniambia hivi, akasema ninaenda msipoenda, ninaenda. Nikasema tunaenda. Nikastuka kwenye ile ndoto, nikaamka, nikaomba na machozi. Nikasema tulikuwa tunaenda kushuhudia nyumba kwa nyumba, tumeacha. Kwa nini nilisema tunaenda? Tulikuwa tunashuhudia sana mchungaji Yohana Nyamakoro, mtaa kwa mtaa, mtaa kwa mtaa. Nikasema tunaenda. Baadaye sikujali tena, nikalala. Bado sina wazo la kurudi nyumbani wala la kutoka kule. Halipo, halipo, halipo kabisa wazo la kutoka kule. Mimi nipo tu. Baadaye nikalala tena. Nilipolala ikafika saa 12. Sikiliza hii ndio ilinifanya mpaka leo na watumikia watu. Hii ndio ilinifanya mpaka leo na watumikia watu. Hii ndio pekee ilinifanya nitoke kule kumtumikia Mungu. Nilienda shambani nikimwambia Mungu nataka tulime kwanza tupate mazao. Kijana yule ambaye alikuwa ananisapoti alitumia milioni karibia nzima, maana 800,000 ziliisha, bado kula kula zilitumika kwenye hilo shamba. Kilichotokea shambani ni kitu cha ajabu, nitakuhadisia usikie. Kumsikiliza Mungu ni zaidi bora zaidi kuliko kusikiliza mambo ya wanadamu na ulimwengu huu. Sikiliza. Baadaye ndoto moja ikaja ya saa 11, ilikuwa ni maono ya waziwazi. Sauti ya waziwazi, nimeshasema sitaenda kuabudu, mimi nitabaki pale. Sauti hii ilikuja ikasema hivi waziwazi, kama hautaenda wewe kuniabudu na kunitumikia, wapo watakaoenda kunitumikia.
Saa 12 nilijikuta ninaamka na machozi, nikalia toba, nikasema Baba, nimefanya dhambi kama ya Yona. Ulimtuma ende Ninawi akakimbia Tarshishi. Tazama nimeangamiza mashamba ya watu yanakauka. Tazama mvua inyeshi kwao kwa ajili yangu. Nikachukua chupa ya maji kubwa kama hii hapa. Hii hapa, nikavaa gumboot. Nilikuwa na gumboot nikazivaa. Nani alishaenda bwawani? Bwawani kule. Bwawani pale nikatoka saa 12. Nikamwambia Mungu, nikaweka nadhiri. Nikasema Baba wa mbinguni, najua uliniita wewe, nimeacha kukutumikia. Njia nzima nilikuwa naongea kama mwenda wazimu. Nikiona mtu nakaa kimya. Akipita naenda nazidi kuongea. Nimefanya dhambi kama ya Yona. Tazama uliniita niwatumikie watu wako. Nimekuja kulima huku shambani. Tazama nimesababisha hasara ya watu wengi. Unakumbuka Yona kilichotokea? Yona alisababisha hasara kubwa kwenye meli, na mimi ninatubu sasa. Nikaja. Pikipiki zinakuja kule. Nikamwambia Baba, ninaomba haya maji nitakunywa njia tu, maana ni jua kali, haya maji nitakunywa tu mpaka nifike nyumbani, kwa sababu nitafunga masaa 24 mpaka kesho. Sitakula ugali lakini nitakunywa haya maji. E Mungu nisaidie. Nikaanza kutembea. Huyo baba anapajua, amesema Baba Messi anapajua vizuri. Saa 12 nikatembea. Pikipiki zinakuja zinaenda bwawani. Unamjua bodaboda alivyo kiherehere. Pikipiki inarudi, hata iseme unaenda ndugu yangu, hata lift hamna, pikipiki inaenda inanipita. Pikipiki zinaenda bwawani, zinarudi zinanipita. Hakuna unaenda, hakuna hata nikupe lift, haipo. Niko naenda nanungunika moyoni. He Mungu nisaidie. Nirehemu Baba, nimefanya dhambi. Mimi dhambi kama natubu njia nzima. Natubu. Nikaja, nikafika Kiegea hii hapa kwanza hii. Pale nikakuta kijana mmoja wa kanisani pale kwa Ngenzi, pale highway. Nikamkuta kijana. Tulikuwa tunafahamiana tukienda kushuhudia, tukafahamiana mpaka kanisani akawa anakuja kipindi fulani tukiwa na mikutano. Nikamkuta pale shambani, nikamwambia mtumishi, nimetoka mbali. Yaani unavyoona hapa nimetembea, zile gumboot zimenichubua, zilikuwa zinanibanabana, zimenitesa miguu. Sina hali mwilini hoi. Nikafika pale akaniambia mtumishi, chukua shilingi 1000 hii hapa ikusaidie upande pikipiki. Ile 1000 nimepewa pikipiki. Nimekuja, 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 nimekuja. Nakutana pale lami njiani pale. Pale njiani kutokea kule Kiegea, pale njiani. Bwana nisaidie hii hapa 1000 nipeleke pale miti mirefu huko Wagogo. Jamaa akasema hii bado ni hela ndogo sana haitoshi. Nikasogea, nikafika huku tushikamane. Nikamwambia huku huku kwa Azimio, chukua hii hapa bwana nisaidie kunipeleka nyumbani. Akasema bwana, hii hela yako ni ndogo, unakwenda miti mirefu ni mbali. Kipindi hicho pikipiki ilikuwa bei ni juu kabisa. Ghafla nikasema acha hii hela niende nayo, watoto wangu watakula. Nikaondoka. Nikafika nyumbani saa 11 pale nyumbani nikaingia ndani nikamshukuru Mungu kwa machozi. Nikamwambia Baba, najua nimetenda dhambi. Uliniita nikutumikie, niliacha kutumikia. Sikiliza kilichotokea. Habari ya Sofia ilishatokea. Habari ya wale watu na yule wa pikipiki alishapatikana na kila kitu kimeisha. Inakuja habari ya mimi na Mungu, kesi ya mimi na Mungu. Bado kuja kumtumikia. Nikiwa pale nyumbani majira ya saa 6 usiku mlango wangu ukagongwa. Nataka unielewe leo, maana Bwana anataka azungumze na maisha yako. Baba anataka aguse na maisha yako. Mungu anataka aguse maisha yako. Kae kule. Nenda kule. Bwana anataka aguse maisha yako. Sikiliza. Anataka aguse maisha yako. Shemasi, kuwa makini na mtoto hapa mbele. Nataka watu wamuone Mungu peke yake. Sikiliza. Vitu vinavyopita vinatuondoa katika uwepo. Sikiliza, Vinaondoa uwepo. Shemasi, kaa makini na watoto hao. Sikiliza, nikasikia mtu amegonga mlango saa 6 usiku. Usikivu maana yake nini? Usikivu ni nguvu inayokuja ndani yako ulipokuwa katika usikivu. Nguvu ya Mungu inakuja kufanya kazi ndani yako. Injili ile ije ibadilishe kitu ndani yako, inahitaji usikivu, inahitaji usikivu. Nikiwa ndani pale nikasikia umegongwa. Nikafungua mlango nikamkuta jamaa mmoja anaitwa Leonard, kama wa jina langu, anafanya kazi sokoni pale Mawenzi. Ndio mwenye mke wake. Saa 12 mke wake jioni alikuwa analia na kunena kwa lugha. Nikamsikiliza kwa makini sana. Kuna nini jana alikuwa anasoma, leo analia, namsikiliza. Hii ni nini? Nikagundua ndani yake kuna shida na tabu. Saa 6 nimegongewa. Bwana yake akaniambia, Baba Laurent, Mama Shedi anakuita. Nikamwambia kwani kumetokea nini? Akasema alikuwa amelala kitandani, lakini amekurupuka kitandani ghafla. Akaniambia hebu sikiliza nje, usikii kuna watu wanalia, kuna msiba nje hapo, kuna msiba. Ile nyumba yetu ilikuwa na fence. Sasa jamaa akisikiliza asikii kelele, Anasikiliza, anamwambia twende, fungua mlango, kuna msiba nje, kuna msiba nje, kuna msiba. Analia. Anambia mbona hamna msiba? Akataka kufungua yule mwanamke, yule mwanamke akamwambia acha kufungua mlango, ukifungua na kupiga. Akatii, akabaki ameshika kile kitasa. Baadaye anasema alimsikia tu ameanguka pu chini. Kimya, akazimika. Akapata ufahamu. Akamwambia niombee. Jamaa akasema nikuombee kivipi? Alikuwa ameokoka zamani akaacha wokovu. Nikuombee kivipi? Baada ananiita, nikamuuliza kimetokea ndio hicho. Nikamwambia kamvalishe vizuri, nimegundua kilichomkuta mke wako. Amevamiwa na pepo wabaya. Nilipofika nikabandika mkono. Moto katika jina la Yesu. Pale ndani pakavua vurugu vurugu. Sasa kwa sababu mume wake ana msuli akamkamata. Nikakemea lile pepo pale nyumbani, tulikuwa tumeokoka ile nyumba karibia yote. Wakaja lile pepo likamwacha. Nilivyomwacha nikamuuliza, je, mwanangu kilitokea nini? Anasema nilikuwa nimelala usiku huu, nikamuona mtu mmoja amekuja amevaa gauni jeupe na kibakuli cheupe. Ndivyo alivyoniambia, na nukuu kile alichosema. Amevaa kibakuli cheupe na gauni jeupe. Anakuja anaongea na simu akiwa mbali. Lakini akaja mpaka kwenye hili dirisha langu. Akaja anaongea na simu. Baadaye alipiga hatua akaingia hapa ndani kwangu. Alivyoingia mimi sikufahamu kinachoendelea. Kumbe jini limemwingia. Toka hapo ile nyumba kulikuwa na baba mmoja na kisukari aliyoteseka, anavaa kanzu hivi. Kuvaa kanzu sio vibaya. Baba huyu aliteseka muda mrefu. Nikamwonea huruma. Ile nyumba ilikuwa na kusudi. Kusudi la kwenda pale lilikuwepo. Maana baba yule alikataa hela yangu mpaka wiki mbili. Ndipo nikampa hela akakubali. Kaniambia kama mtumishi wa Mungu hamna shida. Baba yule aliyokuwa ameokoka ni mtu wa Mungu, anamtumikia Mungu. Baada ya siku chache nilimwambia baba, je, uko tayari tuombe na wewe kila siku ili sukari ikuache? Akaniambia mwanangu, niko tayari. Na kila asubuhi aliposikia anahitaji maombi tuliomba naye. Nikaomba naye. Wiki ya kwanza nikaomba naye, nikaomba naye, nikaomba naye. Alikuwa hawezi kuendesha hata basikeli kutoka hapa kwenda pale. Baadaye akachukua basikeli akaanza kupiga basikeli mpaka akaenda Mafuru nyuma mlima kwenye mashamba yake. Ikaenda siku ya siku, sauti ikaniambia sasa shambani kuna nini? Shambani kuna nini? Tukaenda shambani, heka 5. Heka 5. Shamba iliyolimwa na trekta. Tumeenda kuvuna debe 5. Nilichukua baba Paulo na huyo kaka yake baba Paulo, mimi tukaenda tukavuna lile shamba, na kila mmoja alichokibeba alimwambia peleka kwako. Ndivyo tulifanya. Tukarudi nyumbani. Heka ngapi? 5. Tukapata debe 5. Pale pale sauti ikasema ndani yangu ile iliposema kama usipoenda wewe kunitumikia wataenda. Nikaanza, nilimpigia Mapaulo siku ya kwanza nikamwambia nitafutie nyumba yoyote yenye uwezo wa kuanza ibada hapo sebleni. Sauti ya Mungu inanirudisha sasa niende kutumika wapi? Lukobe. Sikiliza Lukobe. Nimetoka hapa Lukobe, nilikuwa kule juu. Nikarudi mpaka miti mirefu. Nikaanza kulima. Nilienda mpaka Mzumbe, nikakaa kama mwaka mmoja wa semista yangu yote ya shule Mzumbe, familia yangu yote. Baada nimerudi miti mirefu, sina haja ya kuja Lukobe kufanya huduma. Lakini ile siku nikasikia usipoenda kunitumikia wewe wapo watakaenda kunitumikia. Ndipo nikamwambia Mapaulo tutafutie nyumba. Akatutafutia nyumba ya mama mmoja anaitwa Mapaskali hapa juu. Dada wa watu akatupatia nyumba yake. Tukapata sebule kubwa, tukaanza ibada nao. Watoto wake ndio waimbaji, wao ndio waimbaji na familia yangu. Tulianza kama familia hizi mbili. Baadaye ulitokea muujiza katika ile sebule. Rafiki yangu mmoja akasema hapa Mungu atafanya jambo kubwa zaidi kwa kipawa Mungu alichoweka ndani yako. Ndipo tukatoa hema letu tukapeleka nje alipotunulia nguzo. Baada tukaenda kule relini, tukarudi hapo. Hapo akatunulia vyombo hivi tukaanza navyo. Sikiliza. Sikiliza Mungu alivyo. Ndipo nilipoanza kutii ule wito na Mungu. Sofia amegongwa kule, Dumu za gongo kule, lakini Mungu ananiambia siku moja nikiwa katika maombi ya siku 40 kama nilivyo leo hii, akaniambia nimekupa mzigo kwa ajili ya Lukobe. Nikiwa kwenye chaka kubwa, akanipa fagio ya nchelewa. Nikaulizwa sasa hili fagio la nini? Kaniambia omba kwa ajili ya watu wangu, nimekuita kwa ajili ya Lukobe. Na baba mmoja akaniwekewa jiwe zito, ishara ya mzigo kwa ajili ya Lukobe. Watu wengi mnafahamu, nilikwisha nawaambia ambia. Kwani nataka nikwambie hivi leo, Mungu amenituma niwatumikie. Mungu amenituma niwatumikie leo hii, sio kesho, leo hii. Kuja hapa kuna kusudi la Mungu. Hapa lipo kusudi la Mungu. Lukobe itamjua Mungu ambaye tunamuita usiku na mchana. Sasa acha twende kwenye pointi yangu ya leo.
Somo langu la leo nataka uliandike. Leo tunaanza kwa namna hiyo, na baadaye nataka uone kile Bwana anataka afanye kwenye maisha yako ambacho hujawahi kuona. Namshukuru Mungu kwa sababu namuona rafiki yangu Mengi leo umekuwa mgeni wangu kabisa, na Mungu akubariki. Huyo ni Baba Messi. Ukimsikia anaita Mengi, huyo ni Baba Messi. Lakini Mama Messi amekaa mbali sana mpaka umenichanganya. Umenichanganya kidogo. Ya raba shanda yasa. Sikiliza leo ujumbe wetu wa leo. Ujumbe ni ujumbe kwa ajili yako kanisa la Mungu. Bwana amenipa kwa ajili yako leo niseme na wewe. Kama unabii wa leo ulivyotangulia, na ndivyo ujumbe wangu ulivyo. Sidhani kama na jambo jipya sana zaidi ya kile Bwana anataka tembee kwenye maisha yako. Sikiliza. Usikilize kwa makini. Anasema watakaye wasikiliza ninyi, watakaye wasikiliza ninyi watakuwa wamenisikiliza mimi. Basi leo sikiliza mtumishi wa Mungu ili uweze kumpata Bwana kwenye maisha yako. Amen. Nguvu iliyopo ndani ya kiongozi wa kiroho au kuhani. Nguvu iliyopo ndani ya kiongozi wa kiroho au ndani ya kuhani. Sawa eh? Napozungumzia kiongozi na maana ya kwenda level na level. Amen. Taelezea leo vipengele viwili. Nimekuja nikushuhudia ili uone. Nilipokuwa mganga kienyeji, tambua nilipewa nguvu kwa ajili ya utumishi wa giza. Amen. Na hapa Mungu akanipa ujumbe huu, na nilikuwa na somo zaidi ya mawili nyuma, na jana nikaandika lingine, nikasema ndio la leo. Asubuhi ya leo nilipokuwa hivi hivi hapo unavyoniona hapa na Biblia zangu vilipo, Bwana kaniambia hapana, ipo nguvu ndani ya kiongozi. Nataka watu wajue ipo nguvu ndani ya kiongozi mwenye wito mkuu kutoka kwa Baba yake wa mbinguni unaotenda kazi kwa watu wake. Sikiliza, ipo nguvu ndani ya kiongozi wa kiroho au kuhani. Nazungumzia ipo nguvu ndani ya kiongozi wa kiroho, iwe mchungaji ndio yule kuhani, iwe mzee wa kanisa shemasi, iwe mwinjilisti ama nabii ama mtume, aliye yote amepewa wito kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndani yake anapewa na kitu kinaitwa nguvu. Haleluya. Utaelewa tu. Utaelewa tu. Hakuna mganga kienyeji asipopewa nguvu. Hakuna mchungaji pasipokupewa nguvu. Sikiliza, tutajua nguvu ya Mungu inatenda kiasi gani, nguvu ya shetani inatenda kiasi gani, lakini utamjua Mungu alivyo mkuu kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Kwani kwa madhabahu ya Mungu au ya shetani kuna nguvu ya Mungu. Madhabahu ya shetani kuna madhabahu ya shetani. Shetani huwapa nguvu watu waweze kumtumikia. Watu wa madhabahu ya Mungu wanapewa nguvu na Mungu Baba wa mbinguni ili waweze kumtumikia. Anapowaita watumishi wake, anaweka na nguvu ya utendaji kwa ajili ya watu wake. Amen. Amen. Watoto waingie taratibu, alafu watu wanisikilize kwa makini. Umakini, sikiliza, umakini, umakini, umakini. Najifunza moja kwa moja kwa kitendo au kwa neno. Nikiwa Kigoma niliwaambia kilichotokea. Nilipomuuliza yule kijana aliyopelekwa na pepo chini, nini kilitokea? Ni wakati nasema utukufu wa Mungu uko hapa. Yeye anasema alikuwa makini kunisikiliza. Ndipo utukufu wa Mungu ulikuja. Utukufu wa Mungu haujawahi kuja jangwani mahali popote kwa Waisraeli wasipokuwa wamekaa hemani wakimwangalia Mungu aanze tena kutenda kwao. Ulikuwa ushuki. Wakati wamemtumainia Mungu, ndipo wingu lilikuwa linashuka kuwa mwangaza na kuwamolekea kwenda kutembea mchana na usiku kuwaangazia pale kwenye hema. Je, unataka mwanga wa Mungu moleke ndani yako? Basi weka usikivu. Usikivu. Sema usikivu. Sema usikivu. Mtoto usikivu. Watoto huibiwa akili zenu kupelekwa kutumikishwa na watu wengine. Kizazi chetu waaminiwa hatutaki kitumikishwe wawe watu wenye hana akili. Nataka mtoto ulioko hapa usikie kwa makini. Maana Mungu Baba yangu wa mbinguni anataka kuhudumia mtoto vile ulivyo. Yesu akasema alijazwa Roho tangu tumboni kwa mama yake. Yohana alijazwa Roho tangu tumboni kwa mama yake. Hata wewe unaweza kujazwa Roho pale ulipo jioni ya leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo. Anaweza kujaza Roho. Kwa makini mtoto unayesoma kuanzia la kwanza mpaka darasa la 7 form 1, kwa makini hapo ulipo. Nahitaji ukimya wewe mtoto unaocheza hapo nyuma wewe. Nitakupiga makonzi mwenyewe. Nataka wewe makini kuliko kawaida. Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza wewe makini hapo nyuma mtoto.
Nahitaji Mungu akuhudumie wewe. Ipo nguvu ndani ya kiongozi, na Biblia inaainisha kwamba Mungu anapowaita watu wake anaweka nguvu kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mikoa au vijiji, anaweka nguvu. Kwani viti vya mbili vina uchawi? Kiti kimoja kikae watu hapo na hapo mtu akae kama, au vina watu vyote? Vina watu vyote. Sawa, sawa, tuache. Haleluya. Kwa hiyo anazungumzia kwa habari ya nguvu. Ipo nguvu Mungu anayeweka ndani ya kiongozi wake, anaweka ndani ya mtu pale anapoamini, anaweka nguvu pale ndani yake. Mungu hawezi kumuita mtu wakati wowote asipoweka nguvu ndani yake. Mungu hawezi kuita mtu wakati wowote asimpe na nguvu ndani yake. Haiwezekani. Haiwezekani. Ndivyo na upande wa giza, shetani anapopata watu wa kuwatumikisha kama wachawi ama waganga, anawapa na nguvu ndani yao, lakini ile nguvu ya shetani ina mpaka, maana shetani anatenda kadri Mungu anavyomwachia upenyo. Hawezi kuvuka mpaka wa Mungu. Mungu ndiye mwenye mpaka juu ya matukio yote duniani. Amen. Unanisikiza kwa makini? Twende taratibu. Naweka msingi afu tulisikize neno la Mungu. Utaelewa tu. Utaelewa tu. Special kwa ajili ya watumishi. Anaweka nguvu special kwa ajili ya mtumishi, kwa ajili ya kiongozi, kwa ajili ya mtumishi anaweka nguvu special. Special nguvu. Special nguvu kwa ajili ya kulichunga kundi. Amen. Special nguvu. Kwa nini aweke special? Biblia itatuambia kwa nini special. Kuna vitu vigumu lazima kiongozi akutane navyo, lazima aende kuvitatua katika jamii, katika shirika mbalimbali, katika kanisa, aweze kuvitatua. Nguvu. Kwa sababu kiongozi watu wengi watamwijia. Kiongozi wa kiroho anahitaji nguvu. Kama kiongozi wa serikali ya Tanzania au katika dunia wangekubali kujua wanahitaji nguvu ya Mungu, ilikuwa ni jambo la msingi sana, wakitumika pamoja na Mungu. Sikiliza. Sikiliza. Moja, mtumishi wa Mungu ana nguvu. Mtumishi wa shetani ana nguvu. Biblia itatuambia yote haya na itatuonyesha upambanue leo nani unamhitaji leo, nani akuhudumie leo, na utamuona Mungu wana nguvu yake na hivyo kila ufalme una nguvu kama nilivyokwisha kusema. Sikiliza vizuri. Tunasoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza, sura ya 17. Sura ya 17 kitabu cha Kutoka. Biblia yako mtumishi wa Mungu pale usome. Naomba ufungue Biblia yako pale usome pamoja na mimi, na utanisomea 17 kitabu cha Kutoka. Hapo ndipo tutaanza kuona msingi wa Mungu anapomwita mtu, anapomkabidhi kundi. Hapa nataka utambue ipo nguvu ambayo Mungu ataenda kuachilia kwenye maisha yako. Ataachilia mchana huu kwenye maisha yako, nayo itatenda vile ambavyo hujawahi kuona. Maana tutamsifu Mungu na kumwabudu baada ya kumaliza kwenye siku ya leo ya ujumbe huu, maana Roho wa Mungu anataka wahudumie. Kutoka sura ya 17 mstari ule wa kwanza, Biblia inasemaje mpaka ule wa 16 wa mwisho?
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu Kutoka 17 mstari wa kwanza.
Na iwe hivyo kwa msaada wa Mungu pekee.
Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao,
Mkutano wote wa wana wa Israeli ulisafiri mara ya kwanza kutoka bara la Sini ukawa unaendelea mbele kama Bwana alivyokuwa amekwisha mwagiza Musa mtumishi wake.
kama Bwana alivyowaagiza. Wakatua Refidimu,
Wakaenda wakapiga kambi mahali panaitwa Refidimu.
napo
Kutoka jangwa la Sini wakaenda mpaka jangwa la Refidimu, wakapiga kambi pale.
hapakuwa na maji.
Napo Biblia inasema maji yalikuwa hayapo, palikuwa ni ukame.
Watu wanywe.
Watu wakaanza kuwa hawana kitu. Nadhani ndio hivyo. Twende baba.
Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa.
Watu walikuwa hawana maji ya kunywa, maana walipofika katika pale Refidimu Tayari wakakuta maji hakuna. Ndipo watu wakaanza kuteta na Musa, mtumishi wa Bwana.
Wakasema,
Wakaanza kuzungumza na Musa wakisemaje?
tupe maji tunywe.
Tupe maji tunywe. Walijua Musa kwamba aweza kuwapa maji, kwa sababu Mungu alimtumia Musa kutoka nchi ya Misri. Nao waliona Musa aliwakomboa kutoka ule utumwa wa Farao, nao wakatambua ya kwamba wanamwambia Musa, sasa Musa, tupe maji. Kwa nini walitambua? Walitambua kwamba Mungu ameweka nguvu ndani ya Musa kwa ajili yetu sisi tupate kuhudumiwa. Twende.
Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi?
Musa akawaambia watu, kwa nini sasa mmekuwa mnalalama au mnaninenea mabaya kwa ajili ya mnanena na mimi vibaya, mnanisema sema vibaya au mnanifokea kwa habari ya maji?
Mbona mnamjaribu Bwana?
Mbona mnamjaribu Bwana?
Watu wakawa na kiu huko,
Watu wakawa na kiu huko Masa.
nao wakamnung'unikia Musa
Wale watu wakaanza kumnung'unikia Musa, wakasema,
wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri
mbona wewe umetupandisha kutoka Misri ili kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu?
kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu?
Kiu kilikuwa kimezidi.
Musa akamlilia Bwana
Musa akamlilia Bwana.
akisema,
Musa akisema,
nimewatenda nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo.
Sikiliza vizuri, nataka hapo urudie. Hapo rudia.
Musa akamlilia Bwana akisema,
Musa akamlilia Bwana, maana yake akamwomba Bwana akisema,
niwatendee nini watu hawa?
niwatendee nini watu hawa? Maana wanalia, maana naona machozi yao, wanauhitaji, wanahitaji maji ya kunywa, hawana maji. Ni baraka, maji ni uhai. Ukienda hospitali cha kwanza ni maji. Ukienda mahali popote utapewa maji. Maji usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utakunywa. Maji ni uhai. Ndani ya mwili wa mwanadamu kuna asili ya maji. Maji ni uhai. Bwana, watu wakamlilia Musa wakasema, Bwana, niwatendeeje watu hawa? Maana watu hawa wanalia. Nini alichokiona Musa? Tuambie.
Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe.
Bado kidogo, e Bwana, watu hawa watanipiga kwa mawe. Anamwambia Bwana, watu hawa imebaki kidogo tu. Sikiliza. Anamwambia watu hawa imebaki kidogo, watanipiga kwa mawe pu. Kwa sababu gani? Wamekosa maji. Wamekosa maji. Wamekosa maji. Bwana alipokuwa anamwita akanipeleka viwango vya juu, na nikamwambia Bwana, watoto wako wanauhitaji siku ya leo, wanahitaji kuona kwako, wanahitaji kupokea nguvu yako, wanahitaji kumiliki kutoka kwako Baba, kwa sababu wasipopokea wataniona mimi sifai, ninawaambia ambavyo sivyo, lakini Baba yangu wa mbinguni leo nawahudumie mwenyewe. Twende.
Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu
Pita mbele ya watu ukachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja na wewe mwenyewe
ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo
na ile fimbo ambayo ulipiga nayo mto Yordani ukapasuka, bahari ya Shamu ikapasuka. Ile fimbo ni nini? Unaposikia na ile fimbo uchukue. Fimbo ni mamlaka, fimbo ni nguvu ya Mungu, fimbo ilikuwa ni uwezo wa kiungu unaotenda kazi unapoamini, sio kitu kingine. Fimbo pamoja alikuwa na fimbo kabisa asilia, lakini ile fimbo ilibeba ujumbe wa uweza wa Mungu. Mbona watu wengi, mbona wewe unaweza ukachukua fimbo pale isitende chochote? Ushajiuliza? Mbona unaweza nikakutuma ukachukua fimbo pale isifanye chochote? Lakini fimbo inayozungumziwa mikononi mwa Musa ni fimbo iliyo yenye uweza, mkono wa Mungu Baba. Inatoka uwezo kwenye mkono wa Mungu Baba ili kuweza kutenda mema juu ya taifa la Israeli. Twende Baba.
uitwae mkononi mwako ukaende.
Uichukue mkononi mwako mamlaka, alafu uende.
Tazama, nitasimama mbele yako huko
Tazama, nitasimama mimi mbele yako
juu ya lile jabali katika Horebu,
juu ya lile jabali katika mlima Horebu, yani kule Sinai.
Nawe utalipiga jabali,
Nawe utalipiga lile jabali la mlima Horebu, na maji yatatoka pale.
na maji yatatoka,
Bwana akamwambia Musa, sikiliza, Bwana amenituma nikuambie mchana wa leo, amenituma nikuambie fasiri hizi, kwamba ipo mamlaka kwake mikononi mwake, kwamba yeye anabariki, yeye anafungua, kwamba yeye anainua watu wake, na siku yenyewe ndio leo. Anataka inue maisha yako, anataka inue nyumba yako, anataka inue kazi yako, anataka inue uchumi wako.
Amen.
Nataka umlingane Bwana sasa hivi. Fungua moyo wako, mwangalie Bwana. Haijalishi wamekusemaje. Musa walimnena mengi, lakini Musa alimwangalia Bwana. Musa alimwangalia Bwana, na alipomuuliza Bwana, Bwana alimwambia watu hao wananena sana, watu hao wanalia sana, kwa sababu hawana chakula, kwa sababu hawana maji. Nataka ukachukue ile fimbo mkononi mwako, tumia mamlaka ulionayo sasa, sababisha maji yatokee. Musa kaenda akapiga ule mwamba ukatoa maji. Pointi, ulitoa maji au kutoa maji? Mungu anaweza kutoa baraka kwenye maisha yako. Ndio maana ya mkate wa onyesho kwenye nyumba ya hekalu la kale la Yerusalemu lililobomoleka, kulikuwa na kinara cha taa, kwamba Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ukimwamini leo anaingia kwako, anafukuza giza linaenda nje.
Amen.
Oh, ya Masai Kandaramoria, kulikuwa na meza ina mkate wa onyesho kwamba Mungu ni mpaji hata leo. Ndio maana tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama uko mbinguni. Usitunyime mkate wetu wa kila siku. Yaani Mungu ni mpaji kila siku. Hata leo anataka kupatie baraka yako, anataka inue ndani yako, anataka inue maisha yako. Rekebisha ufahamu wako, jinsi unavyotazama. Usitazame kama ulivyokuwa unatazama jana, usitazame kama ulivyokuwa unatazama juzi. Wana wa Israeli walimwangalia Musa wakamuona kama ni kitu cha kawaida, wakaanza kumwambia Musa, mbona leo unataka kutuua? Umetutoa jangwani leo, umetutoa kule Misri ili kutuleta hapa jangwani, ili unataka kutuangamiza. Tazama tunasikia kiu, na watoto wetu na wanyama wetu na farasi wetu na punda wetu wanasikia kiu. Lakini Bwana amenituma leo nikwambie, leo anajibusha baraka, anajibusha baraka.
Amen.
Kazi yako inaenda kuinuliwa. Oh ya Masaika, amani yako inarejeshwa, nyumba yako inabarikiwa, kwa sababu Bwana amesema atabariki watu wake. Anajibusha maji mahali hapana maji, yeye anafanya njia mahali hapana njia, anafanya njia mahali hapana njia. Mawazo yake yako juu kupita mawazo ya wanadamu, mawazo yake hayachunguziki, njia zake hazichunguziki. Mbele yako iko njia unaiona ni sawa leo, lakini mbele za Bwana hiyo anaiona sio sawa. Anataka kutengeneza njia, njia ya kufikia kwenye hatima yako, njia kwenye baraka yako, njia kwenye amani yako. Ni siku ya leo mama, ni siku ya leo baba. Musa akaenda akachukua ile fimbo, ile mamlaka ya kiungo inayotoa nguvu na mamlaka. Sikiliza nikwambie, leo nimechukua, iko mahali hapa leo, itatenda kazi kwako, maana Bwana anaachilia, anaachilia.
Amen.
Mbingu zinatikisika, mbingu zitatikisika, mbingu zitatikisika. Baada ya sekunde chache mbingu zitatikisika, na kila kilicho kinyume kitaachilia baraka zako, kitaachilia amani ya moyo wako, kitaachilia amani ya nyumba yako, kitaachilia amani ya maisha yako. Sikiliza nikwambie, mchana wa leo ni mchana wa mabadiliko, ni mchana wa kufutia historia yako. Yawezekana wamekuita majina mabaya, wamekuita majina mabaya, wamekuita majina mabaya, lakini unako baba mmoja anaenda kubadilisha majina yako. Alibadilisha historia yangu, akanivua koti la uchawi, naye akaniita mtumishi wake.
Amen.
Nimenijua nimekuja kukutumikia, nami nimekubali kumtumikia, iwe kwa shida, iwe kwa machozi, iwe kwa njaa, iwe kwa tauni, nami nitamtumikia Bwana, iwe kwa bunduki nitamtumikia Bwana, hata walete panga shingoni nitamtumikia Yesu ni Bwana. Sikiliza nikwambie, mchana wa leo, najua kule alikonitoa, najua uweza wake na nguvu zake ziko mahali hapa. Ukikubali utaona utukufu wa Mungu. Kabla sijaja kukugusa leo, utukufu wa Mungu utakuja hapo. Kabla sijamaliza kuhubiri leo, utukufu wa Mungu utakuja hapo kwako. Sikiliza nikwambie,
Amen.
Bwana akamwambia Musa, piga mwamba utoe maji. Je, unataka maji? Yapo leo. Bwana atachipusha maji kwenye maisha yako, kwenye ugonjwa wako, kwenye amekatisha tamaa. Bwana anaenda kuchipusha maji kwenye ndoa yako. Walipokudharau, walipokuonea, Bwana anaenda kuchipusha maji. Maji ni baraka, maji yamebeba uzima, maji yamebeba amani, maji yamebeba fungashio lote la kiungo. Maji yanatakasa, maji yanaimarisha mishipa na damu, yanaleta uzima. Tuambie, tuambie.
Na maji yatatoka watu wapate kunywa.
Na maji yatatoka watu wapate kufanyaje?
Watu wapate kunywa, na maji yatatoka watu wapate kunywa. Mungu anatoa mahitaji ya watoto wake. Haijalishi wamecheza namna gani, haijalishi wamezunguka namna gani, haijalishi ukoo wako walinenua nini, haijalishi kwenye ukoo wako wametamkiwa nini, haijalishi kwenye tumbo lako wametamkiwa nini, haijalishi biashara yako walinenea nini, lakini yupo mmoja mchana wa leo, yupo mmoja asubuhi ya leo, ninamjua anachipusha maji mahali hapana maji. Pale Mara palikuwa ni mwamba. Je, ni mwamba gani uko kwenye maisha yako? Ni mwamba gani kwenye maisha yako ambao utamzuia Mungu asitende? Ule Mara ulikuwa ni mwamba na jabali kubwa la maji na jabali la jiwe lilikuwa limetanda, lakini bado Mungu alishibisha maji. Je, ni mwamba gani kwenye maisha yako? Hata kwako hakuna mwamba uliokuwa mgumu kama mwamba jabali lililokuwa pale Mara. Sikiliza nikwambie, mchana wa leo Bwana anataka kuguse maisha yako, anataka kuguse nyumba yako. Sikiliza nikwambie, fungua fahamu zako, fungua fahamu zako, fungua fahamu zako, fungua fahamu zako.
Amen.
Hata kutafakari kama ulivyotafakari jana, kama ulivyotafakari mwaka jana. Toka kwenye maisha ya kutafakari kinyembe kizembe, toka kutafakari mawazo ya chini chini. Bwana anataka kuguse maisha yako. Alipofika kwenye ile jabali akamwambia Musa, Musa alikuwa na fimbo, akamwambia piga jabali. Lini ulishaona jabali linatoa maji? Ni ajabu. Lakini jabali likitoa maji, jabali likatoa maji, maisha yako yatatoa baraka. Kwenye maisha yako kutatoka baraka, kutatoka unayohitaji, kutatoka unayohitaji. Sikiliza nikwambie, watu wengi mko hapa bado maisha ni magumu, lakini Bwana atatoa maji. Mwamba utatoa maji, utatoa maji.
Amen.
Ni siku ya leo, baada ya punde kidogo maji yatatitikisika, na kwamba nafsini mwako je yametokea, utasikia kuanzia nafsini mwako, utasikia nafsini mwako. Na ninasikia nguvu jinsi inatembea. Kuna operation zimeanza kubadilishwa badilishwa papa papa ndani ndani zinabadilishwa, system yako inabadilishwa. Yesu anafuta. Twende.
Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli,
Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli, wale aliowachagua kwa ajili ya kuwa viongozi juu ya makundi ya wana wa Israeli. Twende.
akapaita mahali pale jina lake Masa
Akapaita mahali pale jina lake Masa. Maana nini? Endelea.
na Meriba,
Akapaita Masa na Meriba kwa sababu aliwapa watu maji wanywe. Twende.
kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, na
Kwa sababu ilikuwa pale Masa na Meriba watu walikuwa wamemnena Musa, na Bwana akaweza kuyachipusha maji kwa sababu ya mateto ya Israeli. Mahali pale pakaitwa Masa na Meriba. Masa na Meriba. Twende.
kwa sababu walimjaribu Bwana
Na kwa sababu tu walimjaribu Bwana.
wakisema, je, Bwana yu
Hawakumjaribu kwa uzuri, walimjaribu kwa ubaya Bwana wao. Aliwaambia, mimi nimewatoa Misri, nitawapeleka mtaona raha. Lakini njiani, baada ya tabu kidogo, walianza kukata tamaa, wakaanza kumjaribu Mungu wao. Hebu tuambie, baada ya kumjaribu nini alikisema Bwana? Utakijua alichokisema Bwana.
wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sio?
Hivi Mungu yupo pamoja na sisi au sivyo? Hayupo? Hem, twende. Hayo ni mawazo. Najua kuna wakati unapitia unawaza hivyo, unasema, je, Mungu yuko na mimi kweli au amekwisha niacha? Mungu yuko pamoja na wewe mchana wa leo, na anataka jipushe baraka, anataka kujipushie baraka yako na amani yako. Yupo pamoja na wewe, sikiliza, na anataka aje akuhudumie. Sawa sawa, twende.
Wakati huo Waamaleki wakatokea.
Wakati huo wanawaza, wametoka kwenye shida moja ya maji. Bwana anatatua shida za watu leo. Bwana ataweka nguvu kwenye maisha yako ambayo utatembea kifua mbele, utatembea kwa ujasiri kama simba. Ni siku ya leo, na hiyo nguvu ikija ndani yako, sikiliza nikwambie, hakitakatiza kitakataka ndani yako.
Amen.
Kila takataka lazima itakwenda pembeni. Chali.
Wakapigana na Israeli huko,
Bado niko hapo hapo, bado pale pale. Ghafla wametoka kwenye shida ya maji, Bwana ametendea muujiza wa maji. Ghafla wanatokea watu wanaitwa Amaleki, wapinzani wa wana wa Israeli, wanaopinga baraka za Mungu kwenye maisha yao. Amaleki walikuwa adui wa baraka za watoto wa Mungu. Hao walikuwa wamesimama kama walivyosimama wachawi, kama walivyosimama waganga na matapeli, wanaotapeli watoto wa Mungu, wanaoziaki maisha ya watoto wa Mungu. Hao wanaoendelea kuziaki na kukandamiza huduma zao, yaani wanapita ya shetani 100%. Wakatokea Amaleki wanampiga Israeli. Twende baba.
wakapigana na Israeli huko Refidimu.
Wakapigana na Israeli, wakapigana hapo Refidimu, wakapigana, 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 wakapigana. Adui anapigana na maisha yako. Yawezekana anashindana na baraka zako zilipo.
Yeye ni mzuiaji kila siku vipawa na karama zako, lakini yupo mmoja anakuja leo, naye nimekuja nikuambie ni baba yangu wa mbinguni, huyo baba mwenye uwezo na mamlaka, huyo baba mwenye nguvu na mamlaka, naye amenipa mamlaka ya kukuambia haya, amenipa mamlaka nikuambie haya, maana amenituma niwatumikie, iwe kwa machozi, iwe kwa kulia, amenituma niwatumikie watu wa Tanzania na watu wote katika uso wa dunia. Sikiliza nikuambie, alinituma Lukobe mwenyewe baada ya kuniambia kanitumikie. Bwana wanakwenda wanatokea Amaleki. Amaleki gani ametokea kwenye maisha yako? Ni Amaleki gani ametokea kwenye maisha yako? Amaleki yupi ambaye anasumbua maisha yako? Tutamsikia Bwana juu ya Amaleki. Haijalishi Amaleki ametokea nyumbani kwako, haijalishi Amaleki ametokea kwenye biashara yako. Waamaleki walikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, walikuwa kinyume na wana wa Israeli. Amaleki alikuwa mtu mbaya aliyebeba sura kama ya Farao, aliyebeba sura kama ya Nebukadneza, kuwatesa watu wa Mungu. Je, ni Amaleki gani anatesa maisha yako? Je, ni Amaleki njaa? Je, ni Amaleki magonjwa? Je, ni Amaleki umasikini? Lakini Bwana leo anataka kukutabiria, anaenda kufuta kila Amaleki kwenye maisha yako.
Amen.
Ni mchana wa leo. Sikiliza nikwambie, ipo nguvu, ipo nguvu.
Amen.
Yaani hapa nasikia kupaa, nitembea angani. Bado kidogo tu kidogo tu nasikia kutembea angani. Nguvu naisikia sahihi. Roho Mtakatifu anatenda kitu kwenye maisha yetu. Twende baba.
Musa akamwambia Yoshua,
Musa akamwambia Yoshua. Yoshua alikuwa kamanda wa kikosi cha majeshi ya Musa, wana wa Israeli. Musa anaenda anamwambia Joshua, fanya jambo la kufanya. Tuambie.
tuchagulie watu
Anamwambia nichagulie watu katika hao watu,
ukatoke upigane na Waamaleki.
utoke waende wakapigane na wao Waamaleki wanaotushindania Israeli, wanaokuja kuleta shida katika Israeli. Hakusema twende Israeli wote. Musa akasema hivi, Joshua kachague watu. Joshua alikuwa shujaa, ndiye alikuwa shujaa mpiganaji wa vita na Musa, alikuwa jemedari wa jeshi la Musa. Bwana anamwambia sasa, Musa anamwambia Joshua, nenda katuchagulie watu ambao watatoka waende kupigana na Amaleki. Bwana akupe nguvu leo. Bwana akupe nguvu leo. Uende ukapigane na adui zako. Uende ukawashinde adui zako. Uende ukawashinde adui zako. Iwe kwa mashariki, iwe kwa magharibi, iwe kwa kaskazini, iwe kwa kusini, iwe kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, ukamshinde Amaleki wako, ukamshinde Amaleki yako, kwenye elimu ya watoto wako, ukamshinde Amaleki wako.
Yeah.
Bwana anamwambia Musa, toka chagua. Anamwambia Joshua, chagua watu waende wakapigane na Amaleki. Tuambie.
Kesho nitasimama juu ya kilele kile
Musa anamwambia Israeli, anamwambia Joshua, wewe nenda kapigane, lakini mimi nitaenda pale kwenye kilele cha mlima wa Pisga.
na ile fimbo ya Musa
Nitaenda kwenye kile kilele cha mlima Pisga, nami nitaenda na ile fimbo ya nani?
nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Musa anasema nitaenda na ile fimbo ya Musa. Inaitwa fimbo ya Musa. Maana yake fimbo ya Musa ni Mungu atendaye matendo makuu. Fimbo ya Musa ni baba yako wa mbinguni. Yaani ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Pamoja wana wa Israeli waliona fimbo. Kwani msiniletee hata fimbo karaboshaka? Kwani msinipe hata fimbo chapchapu? Naomba fimbo chapchapu. Fungua hata ile fagio nipe fimbo nikuonyeshe ili uone sawa sawa. Naomba fungua ile fagio chapchapu, lete hiyo fimbo. Ile fimbo ya Musa mkononi. Yawezekana unasema ni mti. Achana na watu wanaofanya mabweka mabweka ya vitu vya ajabu ajabu. Fungua hiyo fagio. Achana watu wanaofanya hiyo hiyo, leta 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 nifungue mwenyewe. Hujakula ugali leo eh? Bado. Bado. Leta chap chap. Leta chap chap, watu wanataka kuona. Ndio kuna vitu ambavyo havitaenda bila kuona. Tunahitaji kuona sawa sawa. Tunahitaji kuona sawa sawa. Amen. Anaposema akasema, wewe Joshua, wewe kazi yako utaenda na mapanga, utaenda na bunduki. Kwa nini Musa alikuwa na fimbo mkononi? Kwa nini hakwenda na ile fimbo na Yesu angeenda kuwachapa? Kwani fimbo hii siwezi nikampiga mtu nikamuua? Siwezi nikampiga mtu nikamuua kwa fimbo hii.
Yes.
Sikiliza vizuri. Akamwambia, ewe Joshua, wewe nenda mpaka utakapofika pale, pigana na Amaleki. Lakini mimi kesho na Haruni na Huri na mimi na fimbo ya Musa tutapanda mlimani. Mimi nitaenda mlimani katika mlima Pisga. Yebu anasema nitapanda pale mlimani na ile fimbo. Kwa nini? Hebu tueleze kidogo. Fimbo ilikuwa ni mamlaka, sio fimbo kama lijiti tu. Fimbo ilisimama kama mamlaka. Leo hii mamlaka ipo, inatenda kazi waziwazi. Achana na bakora, achana na ujinga wa bakora. Watu wengine wanafanya mabakora maujiza maujiza ya kijinga jinga. Ipo nguvu bila fimbo hii. Nguvu ya Mungu inatenda kazi, maana inatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Ni kama mtambo ama Pia fulani inalong'oa mawe chini na kuyatoa pembeni, pakawa njia. Ni kama dilili, mahali palikuwa pana maji, kama hizi unaiona leo inatoa maji, mtambo mkubwa. Imani ni injili, ni dilili yenye mtambo mkubwa inayobadilisha maisha ya mtu, inayobadilisha historia ya mtu. Sikiliza mchana wa leo, imani na injili. Injili ni moto mama, injili ni moto mama, injili ni radi ya Mungu inayoteketeza balaa na laana na kuleta baraka.
Amen.
Ile fimbo Musa akasema sio, nitaenda na ile bakora kuidhihirisha nguvu ya Mungu, dhihirisha nguvu ya Mungu kwamba inatenda kazi. Mungu wangu ana nguvu, usizani kawaida. Mungu wangu ana nguvu ya kutenda mambo makubwa ya ajabu. Alikonitoa sio hapa, amenitoa mbali ndugu, akanileta hapa niwatumikie. Amenitoa mauti, nilikuwa nanuka madawa masaa 24, ninaotembea na vinyoka, niliyokula vipanya, vindege, vimbwa visivyoona, vinyonga visivyoona, vipanya visivyoona, ili niwe mtu mkubwa katika ufalme wa giza. Lakini yupo mmoja anaitwa Yesu wa Nazareti. Huyo ni fimbo ya kabila wa Simba la Yuda. Huyo ndiye fimbo anayetamkwa hapa.
Amen.
Huyo ni fimbo. Huyo ana nguvu na mamlaka. Akinguruma mapepo yakae, magonjwa yakae, baraka zinarejea, walioiba wanarejea.
Amen.
Sikiliza nikwambie, huduma zinachipua, karama zinachipua. Yeye ni simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Akamwambia, mimi kesho nitapanda na ile fimbo ya Mungu, ile fimbo ya Musa. Inaitwa fimbo ya Musa. Kwa nini inaitwa fimbo ya Musa? Kwamba Musa alimkubali Bwana. Joshua, Haruni alimkubali Bwana, akaijua fimbo ya Musa, kwamba Musa ndani yake kuna mamlaka. Kama mtumishi wa Mungu kuna mamlaka. Usicheze na wenye mamlaka, usicheze na nguvu ya Mungu, usicheze na nguvu ya Mungu. Ipo kwenye mamlaka, inatenda kazi kwenye mamlaka, inaweza kainua, inaweza ikaharibu. Lakini leo nataka nikwambie, imekuja kuinua, imekuja kubariki, imekuja kutia moyo, kama unabii ulivyotangulia, na ikawe kwenye maisha yako.
Amen.
Twende, twende, twende.
Amen.
Ehe.
Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia,
Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki.
akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri
Na Musa na Haruni na Huri wakapanda mlimani.
wakapanda juu ya kile kilima.
Wakapanda mlimani. Nini maana yake? Wakapanda mlimani. Joshua anapigana vita vya kimwili, lakini Musa anapigana vita vya kiroho.
Amen.
Anaenda mlimani Joshua, Musa, Huri, Haruni naye akasema hapana. Kama mchungaji Haruni akasema hapana, twende na Musa tukaangalie kile ambacho atakuwa kikifanya kule. Akamchukua Huri, wakaenda pamoja. Je, unataka kuyaona matendo makuu ya Mungu?
Amen.
Unataka kuona kazi ya Mungu inavyotenda kazi kwenye maisha yako?
Amen.
Fungua moyo wako mchana wa leo. Imani, inua imani yako. Faith is gonna grow. Inua imani yako. Mapepo hayawezi kukaa, uzihiri na uchawi hawezi kukaa, waliokuloga uchawi wao hawezi kukaa, uganga wao hawezi kukaa. Yupo Mungu mwenye nguvu, yeye ni moto ulao. Mapepo hayawezi kukaa, majini subiani hayawezi kukaa, majini ya mifundo hayawezi kukaa, majini kikwanguzi hayawezi kukaa.
Amen.
Yesu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Makafara hayawezi kukaa, iwe wamezika kondoo, iwe wamezika mapembe, yanalambwa.
Amen.
Yesu ni moto ulao. Miguu yako itakuwa moto, macho yako yatapokea nguvu, tumbo lako litapokea nguvu.
Amen.
Utakapoenda mahali popote litatoa ishara. Sikiliza nikwambie, mikono yako itatoa ishara, macho yako yatatoa ishara, miguu yako itatoa ishara, maana umepewa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu shetani. Iko ndani yako nguvu, na hiyo nguvu itakuijiria kwa sivyo vya kawaida.
Amen.
Majira mafupi tunapokuja hapa, chap chap twende.
Amen. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda.
Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda. Aliposhusha mikono yake, Amaleki walishinda.
Lakini mikono ya Musa.
Kiongozi, pointi yangu na kiongozi. Mungu ameweka nguvu kubwa ndani ya kiongozi. Kiongozi akiacha jukumu lake la kuomba au la kuwatumikia wale watu, tambua watu wale wanapigwa, tambua watu wale wanapigwa, tambua watu wale wanapigwa. Bwana amenituma nikutumikie. Musa akiinua mikono, tayari Israeli walikuwa wanapigwa, ama Israeli wanapigwa, lakini Musa akiinua mikono, Bwana anawashindia Israeli. Sikiliza nikwambie, ipo nguvu ndani ya kiongozi, ipo nguvu ndani ya kuhani asimamaye katika madhabahu, maana Mungu ameachilia na nguvu.
Amen.
Anapomwita mtu anaachilia na nguvu. Hiyo nguvu inayotenda kwa kila aina ya jambo likafunguliwa kwenye maisha yako, anaachilia ndani ya kiongozi, anapanda.
Amen.
Musa akiacha kuomba wanapigwa, akiacha kusimama Wanapigwa.
Amen.
Hebu tuambie kikatokea nini?
Amen. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito wapi? Ehe.
Basi wakatwaa jiwe
Mikono ya Musa ilikuwa minini?
mizito,
Mizito. Wakachukua jiwe.
wakaliweka chini yake,
Wakachukua jiwe wakaliweka huku na huku.
akalikalia.
Njoo watu wawili niwatolee mfano au chap chap. Naomba watu wawili chap chap. Wana uwezo. Watoto wawili njoo, njoo, njoo vijana wawili huko nyuma. Chap chap. Njoo vijana wawili. Wewe njoo wewe, wewe njoo wewe. Wewe sio kijana wewe.
Changamka.
Njoo na mwingine chapu. Njoo hata wa kike njoo. Njoo, njoo, njoo chap. Chap chap. Nikuonyeshe kile alikifanya. Njoo nikuonyeshe kile alikifanya. Alichokifanya Musa, panda hapa. Panda hapa juu. Panda hapa juu. Panda hapa. Walichokifanya chuchumaini hapo chini. Sogea huko. Sogea huko. Walichokifanya Haruni na Huri baada ya mikono ya Musa ilipokuwa inakuwa mizito juu ya inakuwa mizito, anachoka. Hawa wakasema tulete jiwe. Wewe unakuwa jiwe kwa muda mfupi katika jina la Yesu sio jiwe. Unakuwa jiwe kwa muda mfupi kwa jina la Yesu sio jiwe. Sogea kidogo. Musa akiwa amepiga magoti, akiinua mikono, mikono inachoka. Haruni na Musa wamepanda kumtegemeza. Haruni na Huri wameenda kumtegemeza mikono ya Musa. Sasa wameinua juu, imekuwa mizito. Lakini hapa sasa inahitaji nini? Wakasema tutumie nguvu ya ziada. Wakaleta mawe. Musa akaweka mikono hapo hivi. Mikono ikakaa hapo juu. Hapo juu. Mikono ikakaa pale juu. Hapo. Tuambie baada ya kuweka mikono juu kilitokea nini? Sogea kule mrudi katika jina la Yesu.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikadhibitika
Wakategemeza mikono yake. Mmoja upande huu, mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika ile nguvu.
hata jua lilipokuchwa.
Mpaka jua lilipokuchwa likazama. Mikono yake ina nguvu juu ya Amaleki. Amaleki wanafanyaje? Wanapigwa. Sikiliza nikwambie, unapaswa kutembea bega kwa bega pamoja na kiongozi wako, ukitegemeza huduma yake, ukitegemeza huduma yake pamoja na mtegemea Mungu, lakini mtegemeze kwa vyakula, tegemeze kwa mavazi, tegemeze kwa mali zako, ili kazi ya Mungu iende sawa sawa.
Yoshua akawa. Amen.
Haruni na Huri wanatuonyesha mfano mzuri wa kuhani kwamba wanaenda kumtegemeza kiongozi wao ili kazi iende sawa sawa. Mchungaji akiwa na mazunguniko, akiwa na maumivu, kazi inadidimia.
Amen.
Hiyo nimekupa siri tu kwa leo, lakini siko hapo kwa leo. Wanaiweka mikono juu, nataka nikuonyeshe siri. Niko kwenye kuzungumzia ipo nguvu ndani ya kiongozi. Mungu anapomwita anaiweka mle ndani. Hapa ndio utajua nguvu ya kiongozi. Musa anaenda kupigana na Amaleki, yeye kwa maombi, wapo wanaenda kwa upanga na wanashinda. Tuambie walishinda wakushinda?
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Joshua aliwamaliza watu wote Amaleki. Kwa nini?
Kwa ukali wa upanga.
Kwa ukali wa upanga. Lakini Musa, je, uliona kule anatumia fimbo? Uliona anatumia fimbo mpendwa? Lakini unaposema fimbo ya Musa ilikuwa ni nguvu ya Mungu ambaye Musa akiinua mikono inaenda kwa wale kina Joshua, inaenda kwa wale majemedari wengine wanaopigana na Amaleki kule, wanashinda vita. Musa yuko mlimani na fimbo ameweka pembeni pale, anainua mikono mitupu.
Amen.
Fimbo ya Musa ilikuwa kielelezo cha kwamba Mungu atakuwa pamoja nao mikononi mwao kuwatendea makuu. Twende.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho.
Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika vitabu vya kumbukumbu. Sikiliza, inapoambiwa andika habari hii iwe kumbukumbu katika vitabu vya kumbukumbu, imeandikwa katika vitabu vyako vya kumbukumbu, neno la Mungu, Biblia. Leo nataka uiandike kwenye moyo wako. Imeandikwa kwenye Biblia. Hichi ni kitabu cha kumbukumbu. Baba zetu walifanya nini? Walitenda nini? Huyu ni Mungu, matendo yake makuu yako hapa kwenye neno lake. Ufunuo wa Mungu uko hapa, na hapa pana uwezo wa Mungu na ishara na maajabu uko hapa katika neno lake. Akamwambia Musa, iandike, andika hii ikae kwenye kumbukumbu ya vitabu. Ndio maana unasoma leo kwamba mkono wa Mungu ulikuwa na nguvu juu ya Amaleki, walipigwa na kuteketezwa. Hivyo mkono wa Mungu uko juu ya watu wote waendao kinyume. Mapepo, majini hayawezi kwenye maisha yako.
Amen.
Twende baba.
Kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua
Kisha ukamwambia Joshua, mhubirie Joshua ikae ndani yake. Ihubiri masikioni mwake, maana yake ikolee, mhubirie ikae ndani yake taarifa hii.
ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa
Sikiliza nini ninachomwambia? Anamwambia Joshua Musa, yani hii umhubirie Joshua, maana Joshua ndiye angemrisi Musa, na umwambie hii kwamba mimi nitaufuta ukumbusho wa nani?
Amaleki kabisa,
Waamaleki kabisa. Sitakuwa tena na kurudi rudi kupigana na hiyo kako kataifa ka Amaleki. Sitafanyaje? Baada ya kufuta,
usiwe tena chini ya mbingu.
nitaufuta kumbukumbu ya Amaleki usiwepo tena katika uso wa dunia. Mungu anaposema anataka guse maisha yako, anafuta kumbukumbu zote, hataki hata dosari moja ibaki kwenye maisha yako. Anakuondolea mapepo yote, mateso yote, magonjwa yote, anafuta kumbukumbu. Atafuta kumbukumbu za mateso yako, atafuta kumbukumbu zinazoleta mawasiliano na mawazo yako kuwa mabaya, ataondosha ili akubariki.
Amen.
Anasema nitafuta kwa ajili gani? Tuambie.
Musa akajenga madhabahu,
Musa akajenga madhabahu, akaita pale maana yake Jehova Nisi.
akaita jina lake Yehova Nisi, akasema Bwana ameapa,
Akasema Bwana ameapa,
Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Bwana ameapa kwamba atakuwa na vita na Amaleki kizazi hata kizazi.
Amaleki.
Bwana amekataa. Anamwambia Musa, mwambie Joshua. Musa alipojenga madhabahu ni ishara ya nguvu za Mungu kutawala pale. Anasema sintakubali kuwa tena na vita juu ya Amaleki siku hadi siku, nitaufuta kwenye uso wa dunia. Bwana ataenda kufuta kila takataka. Hawezi kuwa anarudia rudia kufuta jambo kwenye maisha yako. Eti kila siku arudi anafuta mchawi, aje anafuta pepo, aje anafuta magonjwa.
Amen.
Bwana anaenda kufuta kila kilichosalia. Bwana anaenda kufuta kila kilichosimama. Bwana anaenda kuondosha kila mlima. Anasema hawezi kuwa na kisasi tena. Eti arudi tena kupigana na Amaleki, arudi tena kupigana na Amaleki. Eti yule mchawi alimtega njia panda jana, eti arudi kushughulika na yule mchawi. Anamfuta katika jina la Yesu. Atafuta kila gonjwa, atafuta kila mateso, atafuta kila laana, atafuta kila mkosi, kwa sababu Bwana ameapa, ameapa kwa kinywa chake akamwambia Musa, nimeapa sitakuwa tena na vita juu ya Amaleki kizazi hadi kizazi. Unajua maana yake? Yaani ni kwamba wewe umekwisha mwamini Bwana na Bwana anaapa akiweka, kama utajitoa kwake hawezi kurudi kufanya marudio rudio juu ya maadui zako, atawafuta kabisa. Adui yako ni adui ya Bwana na adui ya Bwana ni adui yako. Adui yako ni adui yako na ni adui wa Bwana, na Bwana anaenda kukutetea. Bwana aliyechipusha maji kwenye mwamba atachipusha baraka kwenye maisha yako, akachipusha baraka kwenye ndoa yako, chipushe baraka kwa watoto wako, akachipushe baraka, akachipushe kwenye taifa lako, akachipushe kwenye kijiji chako, akachipushe kwenye ukoo wenu katika jina la Yesu, akachipushe amani yako. Akamwambia sitakuwa na kisasi. Kuna mistari michache nitaka uisome chap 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 chap. Soma Zaburi ya 4:6, Zakaria 4:6. Au ni nukuu, hii inaweza nikainukuu kwa sehemu hapa. Zakaria alikuwa nabii wa Agano la Kale, nabii mdogo katika Agano la Kale. Soma chap chap hiyo Zakaria 6. Zakaria sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema hivi: akamwambia Zakaria, akamwambia Bwana asema na Zakaria, akamwambia si kwa uweza, si kwa uweza wako, si kwa nguvu wala si kwa uwezo wako, asema Bwana, bali ni kwa Roho wa Bwana asema. Ni uwezo wa nguvu za Mungu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ni kwa uwezo wa nguvu za Bwana. Yaani Roho Mtakatifu unapomwalika kwako, anashuka kutenda makuu. Nguvu ya Mungu inakuja ndani yako, mapepo hayawezi kukaa, magonjwa hayawezi kukaa, mikosi haikai tena, baraka ndipo zinachipua. Unapolima shamba na kuondoa mawe, ndipo unapanda mimea inaanza kuota, inaanza kuota, inaanza kuota. Soma hapo katika Zakaria
Zakaria ngapi?
4:6.
Zakaria 4:6. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
4:6. Soma.
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu,
Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala si kwa nguvu. Sikiliza hilo neno, sikiliza hilo neno, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa nini?
bali ni kwa roho yangu, asema Bwana.
Bali ni kwa Roho yako, asema Bwana. Hatufanyi baraka, hatuwezi kuondoa kitu chochote pasipo kwa nguvu zetu au kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho ya Bwana, kwa Roho Mtakatifu, kwa Roho ya Mungu afanyaye makao ndani yetu. Magonjwa yatakaa, mikosi itakaa, laana itakaa, itachipuka baraka.
Amen.
Sikiliza nikwambie, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho, asema Bwana. Unapomwalika Roho wa Mungu, anafanya makao ndani yako. Sikiliza nikwambie, na ile nguvu inabadilisha badilisha kila mlima unatupwa nje katika jina la Yesu.
Amen.
Hapo imetosha. Soma katika Yoeli. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 na 29. Chapu chapu mwenye Biblia yako.
Yoeli 28, Yoeli 28 na 29. Nguvu ipo, nguvu. Bwana anapomwita kiongozi, anapomwita kuhani, mchungaji, anaweka na nguvu.
Yoeli.
Alimwita Musa akampa na nguvu kwa ajili ya utendaji wa kazi. Sikiliza nikwambie, Bwana anataka kuinulia leo baraka kwenye mji wako, baraka kwenye nyumba yako, baraka kwenye maisha yako, baraka kazini kwako. Wengine wamesoma wana vyeti vyao lakini hawana kazi. Sikiliza nikwambie, baada ya majira machache Bwana ataenda kutikisa hapa, Bwana ataenda kutikisa hapa. Wale watu wa sifa na kuabudu mkae tayari. Nataka nifike mwisho. Nataka unapomwabudu Mungu na kumsifu Bwana leo, hori ya Masaka, takapoanza kuomba utaona vitu vya ajabu. Vifungo vitawacha watu na watu watafunguliwa kuwekwa huru. Watu wataingia kwenye umiliki wao barabara, wataingia kwenye umiliki wao barabara, maana Bwana ameapa hawezi kupigana vita na Amaleki siku hadi siku, amekataa. Soma katika Yoeli 2:28 na 29 mstari hapo, soma chapchap.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Hata itakuwa baada ya hayo,
Hata itakuwa
baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu, nitamimina roho yangu, nitamimina roho yangu. Naomba mtu mmoja mwenye mwili aje hapa. Nitamimina roho yangu. Naomba mtu mwenye mwili aje hapa. Kama una mwili usije, njoo mtu mwenye mwili. Nitamimina roho wangu juu ya wote wenye mwili. Baada ya haya nitamimina roho yangu kwa wote wenye nini? Wenye mwili. Nitamimina kwa wote wenye mwili na kwa wenye nini? Tuambie.
na wana wenu waume kwa
Na watoto wenu wa kike na wa kiume watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
na wa kiume watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu,
Wenye mwili, anazungumzia wenye mwili, sio wenye hawana mwili. Wenye mwili atamimina roho wake. Wa vijana wa kiume na wa kike wataona maono, wataanza kutenda kazi. Tuambie mstari wa 29.
tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, rikamasekeriantaribosanda rakamaria parabosa riakabosa ndarimasaida.
ni
Tazama dunia ya Bwana, wengine wamesema hapana, wamama hawezi kuipeleka habari njema. Sikiliza leo Bwana, neno lako nasema ya kwamba utamimina roho wako juu ya wote wenye mwili, kwamba wa baba na kwa wanaume na kwa wanawake, kwa watumishi wako wanawake na wanaume wataanza kufanyaje? Tuambie
tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitaimimina roho yangu.
tena, juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, asema Bwana. Sikiliza hicho kitu cha msingi kwenye maisha yako. Bwana atamimina nguvu ndani yako. Bwana anataka kumimina uweza wake ndani yako. Anataka kumimina mamlaka ya kuinuliwa kwako. Anataka kumimina mamlaka ya kuvushwa kwako, kutoka kwenye kizingiti kwenda juu, kutoka chini kwenda juu, toka kwenye magonjwa kwenda juu, toka kwenye laana kwenda juu, toka kwenye mikosi kwenda juu, kudharauliwa kwenda juu, kutoka kwenye kazi ya chini kwenda juu. Rakaboshandara masaida. Soma kama Matendo ya Mitume sura ya 2. Biblia inasema walipokuwa wamekusanyika mahali pamoja. Hapo nitanukuu, hata usisome Matendo ya Mitume sura ya 2 na hata ukianza mstari wa 2, Biblia inasema walipokuwa wamekusanyika mahali pamoja, ndipo pakatokea uvumi kama uvumi wa nguvu uendao kasi, oh ya masaika, na ikajulikana kwa wale ambao walio katika roho, wakaona ndimi kama za moto zimekaa juu ya kila kichwa cha mmoja mmoja.
Amen.
Uwezo wa Roho Mtakatifu ukaijaza ile nyumba, ukaijaza ile nyumba, ukaijaza ile nyumba. Nguvu ya Mungu ikajaza ile nyumba, ukajaza ule nguvu ya Roho Mtakatifu. Watu wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakanena kwa lugha nyingine kama Roho alivyotabiria. Mstari wa 37 hadi 41, Biblia inasema ndugu Petro alipotoka kuhubiri injili ya Kristo, yule aliyekuwa mwoga ameshapokea kipawa cha baraka, kipawa cha ujasiri, akaenda kuhubiri injili kwa watu walioko nje. Biblia inasema akihubiri, ile sura ile mstari wa 37 hadi 41, Biblia inasema akahubiri, wakaanza kumuuliza tutendeje Akasema mwaminini Bwana Yesu, mkatubu dhambi zenu, mbatizwe kwa jina lake Yesu. Biblia inasema mstari wa 41, ndipo wakaamini wengi, wakaamini wengi. Ule wa 41 wakaamini wengi. 42 unasema wengi, ori ya Masaka ni wa 40, ndio ulisema ya kwamba wengi wakaamini, wanaume kwa wanawake. Na Biblia inasema 41 wakaokoka watu 3,000. Biblia inataja kwa majina, inasema kwa namba watu 3,000 waliokoka, watu 3,000 waliokoka. Baada ya nguvu kuingia ndani ya Petro, alibadilishwa. Nguvu ikiingia unabadilishwa, unabadilishwa, unabadilishwa. Hauwi yule wa kawaida, unakuwa mtu uliye moto, unakuwa mtu ambaye mwenye ujasiri, unakuwa mtu mwenye kunena, unanena yenye kufahamu. Raba baba baba. Petro akaenda akahubiri, akashuka akahubiri. Biblia inasema Petro akahubiri. Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 8 na ule mstari kuanzia 14, palikuwa na mtu mmoja Filipo, alikuwa mtu mmoja aitwa Simoni mchawi. Biblia inasema aliposikia habari za Filipo akitangaza habari njema za ufalme nake Bwana Yesu na ufalme wa Mungu, sikiliza nikwambie, yule mchawi akaona ishara akasema, ndugu Filipo, naomba na mimi uniombe nipokee kipawa hicho. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Filipo akaamini, yule mchawi akaamini. Uchawi hauna nguvu, majini hayana nguvu, Freemason haina nguvu, Illuminati haina nguvu. Rama shanda ya zaka rikobo shenderere. Sogea mbele waimbaji, chukua maiki hizo twende. Nataka umwabudu Mungu, nataka msifu Mungu, nataka msifu Mungu, nataka mwabudu Mungu, nataka tumwabudu Mungu, nataka tumwabudu Mungu, nataka tumwabudu. Nataka tumwabudu Mungu, nataka tumwabudu Mungu, nataka tumwabudu Mungu. Naomba waimbaji wawili wa kike waje hapa sahihi, wenye sauti ambazo mororo zitatoka mpaka yule joka shetani ajue kwamba wapo watakatifu hapa wanamwabudu Mungu. Sogea hapa. Rima shanda ya basaka rima koroboseke yantakarabosa karama mama saida ile kesi hivi rima shanda ya saka rimonde ya basaida. Nitakuabudisha taratibu, uende uimbe pamoja na mimi taratibu, uimbe na mimi taratibu, maana Bwana anataka kuhudumia taratibu. Leo ni taratibu, Bwana anataka kuhudumia taratibu. Nitakuabudisha taratibu na Bwana atakuingiza taratibu katika roho taratibu. Utaanza kuona karama na vipawa, utaanza kuona nguvu ya Mungu ikianza kurekebisha vitu kwenye maisha yako, pale ambapo unaona panashinda, panashindikana, na ukiona ni zaidi unaweza ukakimbilia kati ya madhabahu, kwa sababu Bwana atatenda mambo usiyotarajia kwenye maisha yako. Nataka ukae katika utulivu mama, utulie baba yangu pale ulipo, tafuta kuwa na utulivu. Ewe kijana wa kike na wa kiume, ewe mtoto uliokaa pale nyuma, simama kwenye kiti chako. Sitahitaji kuona hata mmoja aliyekaa, na unaposimama unatafakari ukuu wa Mungu. Nimesema ya kwamba Bwana amenituma ili niwatumikie leo, kama alivyomtuma Musa akampa na fimbo, naye Bwana amenipa mamlaka kwa jina la Yesu. Ipo nguvu ambayo itashuka kwenye maisha yako. Tutaimba tu taratibu, mpendwa, utufatize taratibu pale. Inua mikono yako juu, tafakari katika ulimwengu wa roho, na iona nguvu ya Bwana na malaika wako hapa tayari wameanza kuzunguka mahali hapa, wanazunguka mahali hapa, wanazunguka mahali hapa, wanataka kukuhudumia. Fungua mikono yako, peleka juu. Yesu anataka kuhudumia. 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 Ni mchana wa leo, ni majira ya leo. Hata jana aliniambia, nalipokuwa namuomba akanikumbusha, akaniambia, unajua nilikuita ili unitumikie katika kizazi hiki cha leo. Nikamwambia, ye Bwana, ninajua ya kwamba umeniita. Nikamwambia kwamba ninajua ya kwamba umeniita. Ye Baba, ninajua kwamba umeniita. Ninajua kwamba umeniita. Ninajua kwamba umeniita. Na leo umeniita Bwana. Baba, naomba utuguse sasa. Utuguse kwa neno lako, utuguse kwa uweza wako, utuguse kwa nguvu zako, utuguse kwa uweza wako, utuguse kwa nguvu zako. Niguse, niguse Baba, niligusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, nigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse leo, niguse, niguse Baba, nigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, guse, Kuwa salama. Baba niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na maisha yangu, gusa na moyo wangu, niguse, niguse Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse. Mwambie niguse, mwambie niguse leo. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na wokovu wangu, niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na maisha yangu, gusa na mwili wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse Baba, nigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na shida yangu, gusa na moyo wangu Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Gusa na nyumba yangu Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, nitakuwa salama. Baba gusa na afya yangu leo, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na kazi yangu leo, gusa Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na wokovu wangu leo, niguse Baba, niguse, nitakuwa salama. Baba niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na afya yangu leo, nigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na tumbo langu leo, ukiligusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba gusa na mawazo yangu leo, kiagusa wewe nitakuwa salama. O Baba niguse, mwambie Baba niguse. Nyenyekea mbele za Bwana, naona uweza wake. Inua mikono yako juu. Anataka kuguse moyo wako, anataka kuguse nyumba yako, anataka kuguse ndoa yako, anataka kuguse uchumi wako, anataka kuinua kutoka chini, anataka kupandisha juu. Naona uwepo wake, naona nguvu yake. Niguse, niguse Baba, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Baba niguse, niguse, nigusa wewe Gusa na maisha yangu leo, gusa na tumbo langu sasa Baba, gusa na familia yangu leo Baba, nakuomba gusa na nyumba yangu sasa, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama Baba, niguse. Naiona nguvu inakuja juu yako, endelea kujiachilia, endelea kujimimina mbele za Bwana, na nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya Mungu itakuja juu yako ili kuanza kukushindia, ili kuanza kukupigania. Rima sanda rabosa rakarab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 a. Nitakuwa niguse, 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 nigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, mwambie niguse. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo mmoja, peleka juu, mwambie niguse. Niguse, niguse, niguse Baba, nigusa wewe nitakuwa salama. Baba, gusa nyumba hii, gusa nyumba hii, gusa watoto wako, gusa Yesu, gusa watoto wako Baba, waguse leo, ukiwainua kutoka chini, ukiwapeleka juu, wainue kutoka magonjwa, wainue kutoka kukataliwa, wainue kutoka kudharauliwa. Baba, waguse kora mama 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 wangu wangu moyo wangu, niguse, niguse, nigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, nigusa wewe. Endelea kunyenyekea mbele za Bwana. Naona tayari ameanza kuwatembelea, yupo mwenyewe na uweza wake, ameanza kuwagusa wengine, ameanza kugusa maisha yao, ameanza kugusa watu wake. Endelea kujimimina mbele za Bwana, anataka kuinua kutoka chini. Baada ya muda mfupi atakutembelea kwa viwango vya radi, viwango vya radi, kupasua pasua na kuinua baraka yako na kuinua uwepo wako. Ameanza kutembea katika safu ya mbele na anakuja mbele tena na nyuma zaidi. Naona kule nyuma na uona uwepo wa Bwana. Tafakari katika wimbo huu. Wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Mwambie niguse. Ni leo Baba, nataka uniguse. Gusa maisha yangu, gusa maisha yangu, gusa nyumba yangu, gusa Baba, naomba unipe nguvu. Mwambie Baba, naomba unipe nguvu itakayogusa maisha yangu, itakayobadilisha historia yangu na kufuta kila kilicho kinyume. Mwambie Bwana wangu, wangu, moyo wangu, wangu, mwambie moyo wangu, mwambie gusa moyo wako. Imeandikwa, linda moyo kuliko vyote ulindavyo, maana ndipo chemchemi ya uzima ilipo. Nguvu ya Mungu inaanza kukaa moyoni. Oria mashanda ribosa, imeandikwa rima mama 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 mama. Hey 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 hey, rakara baba baba. Reterererererererere. Reterererererererere. Retererererererere. Reterebobobobobo shakararababa. Retorobobobobo. Nguvu Baba, achilia nguvu Baba, naachilia nguvu Baba, naachilia nguvu, na mimi na nguvu, na mimi na nguvu kwa watoto wako, na mimi na nguvu ya Roho Mtakatifu, na mimi na nguvu ya Roho Mtakatifu, na mimi na ile nguvu yako Baba, ile fimbo ya Musa, mamlaka yako na iachilia kwa watoto wako, ikapite, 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 ikapite. Naona wingu la Roho Mtakatifu, naona wingu la Roho Mtakatifu, naona wingu la Roho Bwana, naona wingu la Bwana limeanza kutembea. Kuna watu wanaondolewa, kuna watu wanaondolewa kwenye vizuizi.
Mpya rimashandarabosakate usiye nigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, nigusa wewe nitakuwa salama. Bori kama sekete yabo yeterebo yantarama yetereba yataramasa yende boraba bora bashanda Yesu Kristo rimanda ya seke luta ya manda ya sela paraso lunda la para iglase Jesusi. Baba, gusa mioyo ya watoto wako, gusa Bwana moyo wa watoto wako, gusa Baba wa mbinguni, gusa Baba wa rehema, gusa Baba mwema, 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 gusa watoto wako, gusa watoto wako, gusa watoto wako, gusa watoto wako. Achilia neema yako, achilia nguvu yako, achilia nguvu yako, achilia nguvu yako, gusa maisha yao, gusa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka weza na nguvu kwenye maisha yao, natamka leo weza na nguvu kwenye maisha yao, natamka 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 weza na nguvu. Waguse Bwana, waguse Baba kwa uweza na nguvu, waguse Bwana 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 kwa uweza na nguvu, waguse Baba kwa uweza na nguvu zako, waguse Bwana kwa uweza na nguvu, waguse Bwana kwa uweza na nguvu, waguse Bwana kwa uweza na nguvu, waguse Yesu kwa uweza na nguvu, waguse Yesu kwa uweza na nguvu, waguse Yesu kwa uweza na nguvu zako, waguse Yesu kwa uweza na nguvu, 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 waguse nyumba hii kwa uweza na nguvu. Rabashataramasheteria Baba Radarababosa ya mandarabosi reko shanda ya manda ya seke parobo la parobo ya ntari barabo la parabo saira imanda ya seka yonde ya parabasaira waramande ya sele parazonde. Baba, inua ndani mwao, inua ndani mwao Roho Mtakatifu, inua ndani yao, inua ndani mwao, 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 inua ndani mwao. Natamka nguvu, natamka nguvu, natamka nguvu, na mimina nguvu, ile nguvu iliyo fimbo ya Musa, uwezo wa Mungu nawachilia kwenye maisha yao, ukawainue, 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 kila mmoja ukawainue. Sogea mbele kama unaweza, kusogea mbele kama unaweza, sogelea madhabahuni kama unaweza. Rimachandarabosakata rerereboshanda ikosanda ya parasando ikozidi ya taribosa indoshandarabosiki. Kama unahitaji na kama ndio uko hapo,